Kibaigwa akaililia. Alipochunguza maisha ya Kibaigwa akawalilia mabinti wa Kibaigwa. Mabinti wa Kibaigwa wanaona ya kwamba wao ndio wako kwenye muda wa sawa, wanasema sisi tumepitwa na wakati, kumbe wao ndio waliopitwa na wakati. Wamevaa chupi mbele za baba zao, hao ndio wamepitwa na wakati.
Ndio.
Lakini sisi ambao tunasimama na Yesu hatuwezi kunyamaza, tunampa Bwana na yeye anatenda, sababu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Alafu amesema enyi wanawake msivae mavazi yapasayo wanaume.
Ndio.
Leo wanawake wanavaa vichupi, anatembea navyo mpaka mjini, alafu mbele ya baba yake, mbele ya mama yake, anajiona kwamba yuko sawa.
Ndio. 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 Yes.
Nataka nikwambie, hayo ni machukizo mbele za Bwana, hayo ni machukizo mbele za Bwana.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana anakusudi na watu anatamani mjue Mungu, anatamani mjue Mungu wa kweli, na ndio maana tumekuja Mbagala kusema na watu wa Mbagala.
Amen. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Vijana wa siku hizi nao wanavaa katakei, ukimwangalia unafikiri kajaza mawe,
Yes. Amen. Yes. Imepenya. Amen. Amen.
hajui kwa nini hao watu walikuwa wanavaa hivi.
Uh-uh.
Walioanzisha haya mambo yote waliokuwa wanavaa katakei walikuwa wanasema mimi nina jipu liko hapa, lakini niko tayari kufanya chochote, ndoa ya jinsia moja, walikuwa wako tayari. Sasa leo unavaa tu katakei hapa.
Oh.
Halo.
Hello.
Ngoja nikwambie, vijana ndio wanavaa ngazi tatu, wakati ngazi tatu ilikuwa inavaliwa na wamama.
Hapo.
Wamama ndio walikuwa wanavaa gauni inaitwa ngazi tatu.
Ndio.
Leo vijana ndio wanavaa suruali imeshuka hapa chini, alafu boksa imeshuka hapa, alafu boksa liko hapa juu.
Amen. Amen.
Ukimwangalia mpaka unasema hivi, anaelewa anachokifanya?
Atakuwa leo.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Zamani, ngoja nikwambie, wakati ule wa zamani mpaka uone chupi ya dada yako.
Ndio. Ndio. Sema pole.
Haleluya. Lakini siku hizi unamjua kabisa dada yako ana vyupi vingapi, una taiti ngapi, mbona anaanika peupe?
Hapo sasa.
Halo.
Hello.
Sasa unaziwekaje peupe? Yaani ukivaa anajua kabisa ana pinki, ana nyekundu, ana nini nini, anajua kabisa. Unaziwekaje hizo wazi? Hivyo ni vitu vya kuficha ndani.
Ndio.
Anataka kuziona ni mme wako au mke wako peke yake.
Ndio.
Halo.
Hello.
Hebu fanya namna hii. Hata kama unanichukia wewe fanya namna hii.
Umeshapenya hiyo.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu alipoangalia mji, alipochunguza kwenye ule mji, akaulilia, akasema laiti kama ungejua ya kupasayo kuyatenda, jioni ya leo hata usingekaa huo mkao, ungemkabidhi Yesu maisha yako, na Yesu angetenda, na Yesu angekuokoa, na Yesu angekuponya, maana Yesu ni mwingi wa rehema, alafu Yesu ni mwepesi wa kusamehe.
Amen. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukija tu kwa Yesu ukapiga magoti, anakwambia mwanangu, nimekusamehe, ninajua ulivyo, ninajua umetubu.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini watu wengine wameng'ang'ana na kuwa na shingo ngumu. Nataka nikwambie wewe, ng'ang'ana tu na shingo yako ngumu. Sisi tunafika wakati tutasema niagieni, niagieni, tunakuagia, sisi tunaenda.
Yes.
Kama ukuaga mwenyewe imekula kwako.
Utajua mwenyewe.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hebu fanya namna hii, mpige Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo ninapokwenda kumaliza injili hii, nataka nikwambie ya kwamba Yesu aliulilia Kibaigwa.
Amen. Yes.
Yesu anawajua watu wa Kibaigwa, na ndio maana ametutuma wahubiri, tuje tuhubiri Kibaigwa, tuwaambie watu wa Kibaigwa, sio wakati wa kukaa ukawa wa hasara, ni wakati wa kumfuata Yesu, ni wakati wa kumtafuta Yesu, Yesu wa kweli, asiyegoshiwa, asiyekaa kinyume, asiyesaidiwa na kazi.
Ndio.
Alafu nashangaa na watu wengine wapo makanisani humo humo wanaimba na kwaya, alafu wana mitala, wana michepuko.
Ndio. Yes.
Nataka nikwambie, michepuko sio dini mbele za Bwana.
Ndio.
Mfuate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Simama mahali ulipo, tukaombe, tukaombe.
Amen. Hallelujah.
Unajua Yesu ni wa upendo, anapenda watu wote, anawapenda watu wa Mungu, maana aliwaumba kwa mfano wake na kwa sura yake.
Hakika. Ndio. Ndio.
Leo imekuwaje tumeacha kusudi la Bwana?
Ndio.
Hebu na sisi ndio tunafuata eti mimi wa Yesu. Wa Yesu gani?
Imepenya.
Haleluya.
Unajua, ngoja nikwambie.
Ndio.
Saa zingine wachungaji tunapenda kuwapaka washirika wetu, unaenda tu mbinguni hivyo hivyo, hata kama una wanaume wawili utaenda mbingu. Mbingu ya unaenda mbugani, sio mbinguni.
Unafiki mtupu.
Wewe utabaki mbugani kwenye maji mengi bana.
Amen.
Ila waenda mbinguni wanasema ukweli, wanasema achana na mume wa mwenzio, achana na mke wa mwenzio, wewe mfuate Yesu, usimame mwenyewe, Bwana anakwenda kutenda.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amen. Karibu studio watuletee nyimbo ya kuabudu.
Imepenya.